Wazawaju min alibadat, na jambo la kuoa ni miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanaona jambo la kuoa ni jambo la kwenda kukidhi matamanio yake na mahitaji yake, kwa sababu ni starehe yake mwanadamu, basi anaona linamhusu yeye kama yeye. Hapana, jambo la ndoa ni miongoni mwa ibada. Idha dakhalat fihi niyatu saliha, pindi itakapoingia kuoa kwako nia njema. Jaala Allahu min kulli shay'in zawjayn, amejalia Mwenyezi Mungu katika kila kitu kuna kike na kiume. Minal jamad, kutokamana na vitu ambavyo havina uhai. Kama wewe na mimi hatuwezi kutofautisha vitu ambavyo havina uhai, milima, majabali, kwamba kuna kike na kiume, lakini Allah jalla fi ula analifahamu hilo. Wa minan nabat, na kutokamana na mimea pia kuna kike na kiume. Wa minal hayawani wal hasharat, na kutokamana na wanyama na wadudu. Wa minal anasiyi, na kutokamana na sisi wanadamu kuna kike na kiume. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allahu akbar. Allah anasema kutokamana na kila kitu kwenye ulimwengu tumeumba kike na kiume ili mpate kukumbuka kwamba Allah yuko. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye ulimwengu kipo kike na kiume. Fa idha nawa al-insanu bizawaji, pindi anapotia mwanadamu nia ya kutaka kuoa, an yunfidha sunnatan nabawiyya, lengo anataka kutekeleza na kutimiza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadha yakunu ibadatan lillah, hili litakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa atazawaju nisa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye ataamua kujitenga na sunna yangu na mwenendo wangu, basi sio miongoni mwangu, sio katika mimi. Wewe ambaye ukasema ya kwamba mimi sioi, mimi nitaishi miaka yote, lengo langu sitaki kuoa, wewe umejitenga na mafundisho na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno Mtume aliyasema wakati gani? Walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja hawakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampata mama Aisha radhiyallahu anha. Wakamuuliza mama Aisha, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi zimekuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mama Aisha akawajibu kwa ufupi zaidi, akawaambia kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume zilikuwa ni Quran. Yale yote mazuri unayoona ndani ya Quran ni tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale yote ambayo ni machafu ndani ya Quran Mtume kajiweka mbali, siyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja akasema, mimi nitasimama usiku mzima, kila siku itakuwa nafanya ibada. Mwingine akasema, mimi nitafunga mwaka mzima. Mwingine akasema, na mimi sitooa kabisa. Lengo lao hawa mabwana waliona amali zao ni chache zaidi ukilinganisha na amali za nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, vipi Mtume anafanya ibada kiasi hichi? Wale mabwana wakaondoka wakenda zao. Mtume alipoingia nyumbani kwake kwa Aisha, akaelezwa na mama Aisha, jaa fulanun wa fulanun wa fulani, wamesema moja mbili tatu. Mtume aliwafata kwenye majumba yao, hakukaa kuwaita, aliwafata akamuuliza, wewe ulisema hivi na hivi, wewe ulisema hivi na hivi, na wewe ulisema hivi na hivi. Wakasema ndiyo ya Rasulallah, na hawakusema kwa lengo baya, Lengo lao, mtu hataki kuoa kwa ajili ya mwanamke atamshughulisha ili ibada yake itakuwa chache, ni bora asioe kabisa, ili yeye kila siku ni mtu wa ibada tu, kila siku mtu wa ibada. Na yule mwingine ambaye kwamba anasema mimi nitafunga milele, lengo lake ili aweze kujiepusha na kila aina ya anasa. Kwa sababu gani? Asaumu junna, saumu ni kinga. Tuelewana vizuri sheikh? Yule mwingine anasema mimi nitasimama usiku kila siku ibada tu, ibada, sitokuwa na time ya kupumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi ndiyo mcha Mungu wenu, kati yenu nyinyi hakuna mcha Mungu kunishinda mimi mtume wenu Muhammad. Na mimi nafunga, na kuna siku ninakula, kuna siku naswali, kuna siku nalala, na mimi naoa wanawake, na yule ambaye hatokuwa na hamu ya kufata sunna yangu si miongoni mwangu, sio katika mimi. Kwa hiyo unapooa ndugu yangu katika imani, ikawa nia yako unaunga mkono sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 63, afwan 1063. Muslim kaipokea kwa nambari 1401. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5572. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, idha nawa al-insanu, pindi anapotia nia mwanadamu, ayuifa nafsahu bizawaj, ili aweze kuilinda na kuihifadhi nafsi yake kwa kupitia ndoa. Yani nia yako wewe unailinda nafsi yako usiweze kwenda kwenye tupu ya haramu, lengo lako ni hilo. Wa antaifa bihi wahidatun min banati almuslimin, na ili uweze kumlinda na kumuhifadhi binti mmoja miongoni mwa mabinti wa Kiislamu, ukaamua wacha na huyu nimlinde katika ndoa yangu, katika kumuoa. Wa an yarzuqahu Allahu alwalada saliha, na nia yako na lengo lako ili Allah akupe mtoto mwema. Wayanwi an yuhasila fi baitihi, na ananuia ili apate kwenye nyumba yake, man tuinuhu ala ta'ati llah, yule ambaye atamsaidia kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yukathira al-umma, na ili aweze kuujaza ummati Muhammad katika kuzaa. Fahadha kulluhu yakunu ibadatan lillah, haya yote yatakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka, hakika yako wewe Muislamu, lan tunfika nafaqatan, hauwezi kutoa chakula chochote, tabataghi biha wajha Allah, wakati wa kutoa kwako kile chakula unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa thawabu juu ya tendo ulilolifanya. Chakula chochote, jambo lolote la kheri ambalo unalolifanya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa ujra, Allah anakupa malipo. Hata ma taj'alu fi fami imra'atik, mpaka ile tonge ambayo unaomlisha mke wako ni sadaqa. Subhanallah, subhanallah. Sadaka hii ni kwa wanandoa, sio kwa wenye vimada. Sheikh, kuna watu wana micharuko pembeni, kuna watu wana wanawake wa kuzini nao pembeni. Tonge ile ambayo utakayomlisha ukidai ni tonge ya mahaba, unapata dhambi. Lakini mimi na wewe ambao tulokuwa na wake tumeoa, ukakaa leo ukasema wacha nimlishe mke wangu, ukafinyanga tonge ukaamua kumtumbukiza ndani ya mdomo wake kimapenzi na kimahaba, unapata malipo kwa Allah jalla fi'ala. Twataka nini sisi? Haya, jiulize we mzee wangu, mwisho kumlisha mke wako ni lini? Wewe kijana mwenzangu, jiulize, mke ambaye ulomuoa lini ulimlisha chakula ukamwambia my honey, my sweetheart, my banana, sio?
Kwamba leo acha hebu kula tonge yangu hii. Lini ulimlisha? Ikiwa unaona haya nje kutembea naye kumshika mkono, utamlisha chakula? Na sijui hili jambo huwa linakuwaje, mimi wala nishangaza sana. Yaani mke mpaka kwenda kumuoa inamaanisha ya kwamba kuna sababu zilokupelekea mpaka umuoe yule mwanamke. Maana yake yule ndo keki yako, ndio kila kitu chako. Vipi waona haya nje kumshika mkono kutembea naye? Wewe uko mbele, mke yuko nyuma. Tena unamwambia fanya haraka, fanya upesi. Na hasa anapokuwa tayari ile shepu yake imepotea. Nikisema hivi sijui kama mnanielewa. Wanawake ndugu zangu katika imani wako nambari 3 tu. Hakuna namba ya 4 hapo. Namba ya kwanza vijana wanayokufa nao ni figure 8. Hiyo ndo maana yake. Piga ua. Kijana anamwangalia huyu nilompenda mchumba wangu ni figure 8. Maana yake juu kifua kiasi, hapa pana mwanya, alafu chini usiseme, mzigo ndo huko. Vijana wengi wanakufa katika hali hiyo. Nambari ya pili ni figure 6. Ni yule ambaye kifua chake kidogo alafu chini kuna mzigo. Hiyo ndo namba ambayo watu wanayokufa nayo nyingine. Lakini namba wanayoikimbia vijana wengi ni figure 9. Wajua ni mwili wa nani huo? Ni mwili wa simba. Simba huku mbele ni, alafu huku nyuma mwembamba. Sasa maana yake huku juu kumejaa alafu huku chini kumepigwa pasi. Sasa na wewe ndo mke ulompenda kama ni figure 9. Yaani unaona ukitembea yeye ndo bonsa, wewe sio bonsa. Si ulimpenda mwenyewe? Sasa wapenzi katika imani, yule mke wako ndani ya nyumba ukaamua kumlisha chakula ni sadaka. Huu ndio Uislamu, Sheikh. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 56, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3082.